Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, hivi sasa tuko katika mwezi wa Shaaban. Huu ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu katika mwezi huu wa Shaaban ndio mwezi ambao kwamba ndani yake imeteremka aya ya kumswalia Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad. Enyi muloamini, tunaambiwa sisi ummati Muhammad, mswalieni Mtume Muhammad na mumtolee salamu. Aya hii ni ya kumswalia Mtume iliteremka katika mwezi huu wa Shaaban, ambao hivi sasa sisi tuko katika mwezi wa Shaaban. Ndugu zangu, tukithirisheni kumswalia Mtume Muhammad, tumswalie Mtume Muhammad kwa wingi. Insha Allah, asa khair, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na mitihani kama hii ambayo kwamba imeenea katika dunia hivi sasa, janga kubwa kama hili ambayo kwamba limetokea, ambao ugonjwa kama hunu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi kwa baraka ya swala ya Mtume Muhammad. Jambo la mwisho ambalo kwamba nasaha yangu nataka kuwapatia ndugu zangu Waislamu, hivi sasa tunakaribia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujiandae na kuupokea mwezi kama hunu mtukufu, mwezi wenye kheri nyingi. Isiwe hivi sasa sisi tutakuwa twashughulika tu na haya majanga ambayo kwamba ya ugonjwa wa coronavirus ambao kwamba umetufanya mpaka twasahau kama mbele yetu kuna mwezi mtukufu wa Ramadhani unatukabili. Kwa hivyo tujishughulisheni hivi sasa kukithirisha ibada kwa wingi na kuupokea mwezi mtukufu kama hunu. Insha Allah, asa khair, mwezi kama hunu utakuja na kheri zake, na haya yote insha Allah tuwekeni imani ya kisawasawa kwamba Mwenyezi Mungu atatuhifadhi na atatuepusha na janga kama hili ambalo kwamba limeingia kwa baraka ya swala ya Mtume Muhammad na kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.